Parapanda kwa watakatifu. Amina. Biblia inasema nini kuhusu parapanda? Amina. Kuhusu parapanda inasema nini? Tuangalie. Jambo la pili, Wathesalonike wa kwanza ya 4 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 17. Naomba tusome hatua kwa hatua. Hiyo ndio.
7. Tasoma nao unasema,
Ndio.
lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Unaona point hapo? Anasema lakini ndugu, nyinyi ni ndugu wa Bwana, nyinyi ni ndugu zangu, hatutaki msijue kwa habari ya watu waliolala mauti, kwa lugha nyepesi, kwa maana ya watu waliokufa. Amina. Neno la Mungu linasema hatutaki msijue. Ukiona mahali popote kwenye kanisa lolote, mahali kwa mchungaji yoyote aelezi habari hizi, huyo hataki ujue. Tuko sawa? Na kama hataki ujue, ujue hakutakii mema, hakutakii uzima milele. Amina. Lakini anayekutakia uzima milele sawa sawa na neno la Mungu anataka ujue. Amina. Kama neno linavyosema, anataka ujue. Ukiona mahali popote kwenye kanisa, kwenye huduma, kwenye dini yote hawaelezi mambo haya, hawakutaki, hawakupendi, hawapendi uone uzima wa milele. Lakini Biblia inasema hatutaki msijue. Enda kusoma.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio. Kwamba msije mkahuzunika wakati ambako hujui habari za kesho. Usije ukahuzunika kama watu wasiokuwa na matumaini. Kuna watu mtu akifa ndani ya familia wanahuzunika kwa sababu hawajui watampata lini, si ndio? Lakini mtu anayeishi maisha ya utakatifu, mume wako anaishi maisha ya utakatifu, mke wako anaishi maisha ya utakatifu, mwanao anaishi maisha ya utakatifu, rafiki yako anaishi maisha ya utakatifu, huyo mtu akimaliza mwendo hauhuzuniki. Amina. Unajua na wewe utakapomaliza mwendo utakutana naye. Haleluya.
Amen.
Utakapomaliza mwendo utamkuta kwa Bwana. Haleluya. Utaonana naye uso kwa uso katika furaha ya milele ambayo Bwana ameiweka tayari kwa wale watakatifu. Haleluya.
Amen.
Mnaelewa vizuri sasa? Hiyo ndio furaha ya kuishi kwenye utakatifu, ndio furaha ya kutubu dhambi, ndio furaha ya kuishi kwenye uhaki, maisha yake.
Amen.
Haleluya. Enda kusoma.
Mstari wa 14.
Ndio.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Ndio. Robert, ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mchungaji mkuu, kiongozi mkuu aliyekuja kutupatanisha na Baba wetu wa mbinguni kwa damu yake, kwa gharama ya mauti ya msalaba, tuko sawa? Naye akafa kisha akafufuka siku ya tatu. Yeye yule Baba aliyemfufua katika wafu, si ndio? Na wakati huo alipokuwa amelala, roho yake ilikuwa bado ipo, si ndio? Inafanya kazi. Amina. Mahali ambako ilikusudiwa kwenye hizo siku tatu. Amina. Lakini kilichotokea, akarejeshewa katika mwili na akawa na mwili wa nini? Wa utukufu, na akapaa kwenda mbinguni mbele ya macho ya wanafunzi. Amina. Vivyo hivyo tukisha kuwa tumelala katika roho yetu inavikwa mwili wa utakatifu kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya uzima wa milele. Amina.
Amen.
Sasa parapanda ikitukuta hatujafa. Amina. Tutauishwa mili yetu kwa ajili ya kumlaki Bwana mawinguni. Amina.
Amen.
Lakini kama utakuwa unatenda dhambi hautanyakuliwa, utabaki, utaachwa, kwa sababu hauna sifa ya kunyakuliwa. Atakayekuwa na sifa ya kunyakuliwa atakuwa ni mtu ambaye amejitenga na dunia, ameishi maisha ya usafi, ameishi maisha ya utakatifu, ameishi maisha ya toba, ameishi maisha ya haki, ameamua kujikana na Kuishi katika utakatifu wote. Huyu ndiye atakayepata nafasi ya kunyakuliwa. Tumalize kusoma, nitawaeleza kitu fulani hapa. Enda kusoma.
Mstari wa 15.
Ndio.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana.
Ndio. Anasema tunayo tulio hai. Maanake baada ya wengine kufa, si ndio? Kuna wengine watabaki, hatufi wote kwa pamoja. Amina.
Amen.
Kuna wengine tupo mpaka sasa hivi tunaishi. Parapanda yaweza kulia, lakini tupo duniani. Anasema tuliolala katika Bwana, watutakaosalia. Tuko sawa? Rudia kusoma nipaweke sawa. Rudia kusoma.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Ndio. Ndio. Hatutawatangulia kwa sababu sisi tuliosalia na tuko ndani ya Bwana Yesu kwa utakatifu, kwa usafi, kwa toba, kwa maisha yanayompendeza Mungu. Tuko sawa? Wale waliokwisha tutangulia kwa mfumo ule ule, si ndio? Waliishi katika usafi, waliishi katika utakatifu, walijitenga na uovu wa dunia, wao wamelala katika Bwana. Sasa siku ile ya parapanda sisi wote tutaletwa pamoja kwa Bwana. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wa Mungu, haya ni mambo ya kweli, na Yesu yuko malangoni kurudi. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ni vyema mjue haya, ni vyema uyajue kabisa haya, na ni vyema uone umuhimu wake. Amina, ili ujiandae kwa safari ya mbinguni.
Amen.
Amina.
Amen.
Enda kusoma.
Mstari wa 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na vivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Unaona hizi hapa? Tukisha kuwa tumenyakuliwa sasa, tunaunganishwa wakina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo, wakina baba yetu Ibrahimu, wakina Isaka, si ndio? Wote waliokwisha kulala mauti. Amina.
Amen.
Katika ule ushirika, kumbuka Ibrahimu alitabiriwa kwamba sisi ni uzao wake. Amina. Baba wa milele amwambia uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Amina. Uzao wako utakuwa mwingi kama vumbi ya nchi. Amina. Uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa pwani. Amina. Katika siku ile ya parapanda, baba yetu Ibrahimu tutalakiwa, tutanyakuliwa pamoja naye. Amina. Akiona familia yake, haleluya, ambayo Baba Mungu mkuu alitabiri kwamba atakuwa na familia kubwa. Haleluya. Tutalakiwa pamoja akiwa na Isaka, akiwa na Yakobo, wakina Petro, wakina Yohana, tutakusanywa pamoja katika mwaliko.